Isije ikakuletea maswali kwamba kwa nini William John Malecela hajazikwa kwenye makaburi ya nyumbani na yupo kwenye makaburi ya hapa kijijini kwao, na ukahisi labda ni yeye peke yake tu ndo amezikwa hapa, lakini la hasha, niko na msemaji wa familia ambaye hapa pembeni pia tuko kwenye kaburi la mwingine ambaye ni mwanafamilia. Poleni na msiba.
Asante sana.
Hili ni kaburi la nani?
Hili ni kaburi la mdogo wake wa marehemu William Malecela. Yeye anajulikana kwa jina la Mkwawi John Malecela au Ipiana Malecela. Lakini hapa ni makaburi ya kijiji cha Mvumi, na kijiji cha Mvumi ndipo nyumbani kwetu, ndipo asili yetu sisi ukoo wa Malecela. Kwenye eneo hili kuna ndugu zetu wengine ambao walitangulia mbele ya haki wamezikwa hapa. Kwa mfano, tunaye mzee wetu anaitwa Yohana Malecela ambaye ndio babu yetu chimbuko la ukoo wa Malecela. Lakini tuna baba zetu ambao wamezikwa hapa. Yuko hapa baba yetu sisi mdogo ambaye ni kaka yake na mzee John Malecela, anaitwa Kefa Malecela, amezikwa hapa. Tunaye shangazi yetu ambaye ni dada yake na mzee John Malecela, aliitwa Pelestachi Malecela, alizikwa hapa. Lakini kwenye familia ya mzee John Malecela, mbali na kwamba hapa tuko kwenye kaburi la Ipiana, lakini kuna mwanawe wa kiume alijulikana kama Senyagwa Malecela, na yeye alizikwa hapa. Kwa hiyo haya ni makaburi ambapo tuna ndugu zetu ambao wengi tu wamelala kwenye eneo hili.
Pale nyumbani pia tuliona makaburi baadhi, yale ni ya nani na nani?
Ya, pale nyumbani yapo makaburi, ni kweli. Pale nyumbani kuna kaburi la mama ambaye alikuwa ndio mama yake na Ipiana Malecela. Yeye alikuwa ndio mke wa mzee wetu John Samuel Malecela, aliitwa Ezelina Malecela. Alizikwa pale, lakini pia amezikwa pale bibi yetu ambaye ni mama wa mzee John Samuel Malecela, alijulikana kama Esther Samueli Malecela. Na kaburi la tatu lililoko pale ni la dada yetu ambaye alifariki mwaka jana mwezi wa pili, Dr. Mwele Ntuli Malecela. Ndio.
Sana. Na sababu za kutokumzika pale kumleta hapa zilikuwa ni nini?
Unajua kwa siku hizi taratibu haziruhusu sana kuzika majumbani. Kwa hiyo na sisi tunafuata sheria za nchi, lakini pia eneo lile pale ni dogo, kwa hiyo mzee mwenyewe alilitenga kwa ajili ya kulala pale mke wake yule wa kwanza, lakini mama yake mzazi na mwenyewe pia siku atakapolala mbele ya haki basi na yeye tutampumzisha pale nyumbani. Lakini sisi tuliobaki tutazikwa huku nje.
Shukuru sana.
Asante sana.